Gentlemen, hit them up with this one.
Ni masaa 24 ambayo rapper Kanye West alipatiwa na Instagram kuzuiliwa kuposti, kucomment, kulike ama kuDM, na hii ilitokana tu na kuviolate policies za mtandao huo wa Instagram kutokana na kile ambacho Kanye West alikuwa kikifanya kumshambulia Kim Kardashian kupitia ukurasa wake wa Instagram. So hivyo tu Pete Davidson na watu mbalimbali akiwemo mchekeshaji Trevor Noah. So kutokana na hiki kitendo cha Kanye West kuwashambulia sana, ikapelekea Instagram kumzuia kuweza kutumia ukurasa wake kwa masaa 24, na kwa sasa ukipita kwenye ukurasa wa Instagram wa rapper Kanye West amefuta posti zote ambazo alikuwa ameziposti kumhusisha yeye kwa attack Pete Davidson, mpenzi mpya Kim Kardashian, Kim Kardashian mwenyewe na wengine, na yote ya yote hizi posti ambazo zilikuwa zikiwahusu hao watu, Kanye alikuwa ni kama anaidefend familia yake, watoto wake wanne ambao wapo na Kim Kardashian. Kuna muda alikuwa akilalamika kwamba hapewi nafasi ya kuonana na watoto wake, watoto kuhudhuria kwenye Sunday service na kadhalika. Sasa miongoni mwa watu ambao hawakufurahishwa na kitendo cha Ye kuzuiliwa kuitumia akaunti yake ya Instagram, The Game, huyu ni jamaa ambaye wameshirikiana kwenye single inaitwa Easy ambayo inapatikana kwenye Donda 2 album ambayo imetoka Februari 22 mwaka huu 2022. Yeye kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram alisema kwamba Instagram mnashangaza sana juu ya posts zenu ambazo mnadai kwamba ziko violated. Inashangaza kwani kwa sasa kuna vita kubwa ambayo inaendelea Ukraine, na tumekuwa tukiona post ambazo zimekuwa zikiwekwa za chuki ambazo hizi kwa namna moja ama nyingine zimekuwa zikichochea vita hiyo kuendelea ama kutengeneza tu chuki baina ya wahusika. Waafrika wamekuwa violated huko Ukraine, kuzuiwa kuvuka kwenye boda moja mpaka nyingine, lakini pia tumekuwa tukiona comments za kibaguzi juu yao. Lakini sio hivyo tu, hata content ambazo zimekuwa zikiwekwa kwenye Instagram zikihusu Afrika kubaguliwa na kadhalika, na hakuna actions zozote ambazo mmekuwa kizichukua. Lakini Kanye West kutaka kuilinda tu familia yake kama baba wa watoto wanne, mmeona hiki ni kitendo ambacho sio kizuri mpaka kupelekea kumzuia. Hii ni ajabu sana. Kisha hapo akawa amemtag Kanye West na kuambatanisha na post yenye picha ikiwa imepigwa hashtag isemayo free Ye. Ni kwa nini The Game aliweza kureact kwenye hili? Hii ni kutokana kwamba amekuwa na ukaribu positive sana na Kanye West, na alidai yeye mwenyewe kwenye moja ya interview kupitia Drink Champs ya kwamba ndani ya wiki mbili tu ambazo walikutana na Ye kuitengeneza kazi ya Yeezy, alikuwa treated vizuri sana ukilinganisha na career yake ambayo alikuwa na ukaribu na Dr. Dre, na kusema kwamba Ye ama Kanye West ni mtu positive sana kwa kukutana naye. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jen Man.